Mambo kadhaa ya kujadili juu ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria timu ya Yanga, na hususan kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya JKT Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu kwamba baada ya mabadiliko ya ratiba ya ligi kuu yaliyotolewa na bodi ya ligi, ilitulazimu kucheza kesho badala ya Jumamosi. Kwa hiyo sisi kama Yanga, na kwa sababu ni timu ya mpira, pamoja na mambo mengine tulijaribu kuandika barua TFF kutokana na hayo mabadiliko, kwa sababu tulikuwa tunajua yanatuathiri, yanaleta athari kwetu sisi kiuchumi na mipango pia, kwa sababu mechi kuchezwa Ijumaa kama mnavyofahamu ni siku ya kazi, watu wana mambo mengi Ijumaa, foleni kubwa katika jiji la Dar es Salaam, na sisi Yanga ndo wenyeji, na sisi wana Yanga hapa Dar es Salaam ndo tuna base kubwa, tuna wanachama wengi, tuna mashabiki ambao wangependa kuja kuiona timu yao siku ya Jumamosi ikicheza, lakini sasa kupeleka Ijumaa kidogo itawadisturb. Kwa hiyo pamoja na hivyo, sisi kama timu ya mpira tumeridhia kucheza siku ya kesho na timu iko tayari kwa mapambano. Na pamoja na mambo mengine niliyosema ya athari za kiuchumi, tunaathirika kwamba kuna baadhi ya mipango haitakwenda sawa kwenye timu kwa sababu ya baadhi ya wachezaji. Unajua waliokuwa timu ya taifa, huwezi ukamleta mchezaji ameshuka leo alfajiri alafu kesho awepo kwenye mechi, kwa maana hata hajafanya mazoezi na wenzie, na hata zile saa 72 ambazo zimewekwa kisheria na FIFA hazijatimia. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani mipango ambavyo inakuwa kidogo imevurugika, lakini yote kwa yote kikosi kiko imara, na kwa mujibu wa mwalimu mazoezi ya leo asubuhi yamefanyika vizuri sana na timu itacheza. Na anasema mwalimu kwamba yale ambayo amekuwa anayajaribu kuya implement kwenye kikosi anaona yanaingia vizuri tangu tulipokuwa Mtwara, lakini pia kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Coastal Union, mambo yameendelea na amekiimarisha kikosi kwa kiwango kikubwa sana. Hatutakuwa na wachezaji wetu wale ambao walikuwa na majeruhi kwa muda mrefu, kama kina Juma Mahadhi bado anaendelea kupona, na Boxer kama ambavyo mmemuona hapa bado anakwenda hospitali kukamilisha matibabu yake. Lakini wengine Lamine Moro, Mohamed Isa Banka wote wamerejea kikosini na wako tayari kwa ajili ya mpambano wa kesho. Lakini pia Ali Ali, yani wale wote ambao walikuwa majeruhi katika siku za karibuni wamerejea kikosini. Kwa hiyo tunaamini kwamba kikosi kiko imara na tuko tayari kwa mtanange huo siku ya kesho.
Subscribe MCL Digital.